Ruto, our governor, honorable senators, Speaker of the National Assembly, na wananchi wote na kanisa la maombolezi. Ilosno Cheso, Yomune, God is good and all the time. Majina yangu ni Francis Kuriakimani, Member of Parliament wa Molo Constituency, na kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya Molo Constituency tumeleta rambirambi zetu kwa familia ya Mheshimiwa Victor Prengei. Ni pigo kubwa sana kwetu watu wa Molo kwa sababu tulikuwa na bahati ya kuwakilishwa katika National Assembly na mimi na kuwakilishwa katika Senate na senators wawili, senator wetu Susan Kihika na senator wetu ambaye tulikuwa tunajivunia ni senator wa Mariashoni, Mheshimiwa Victor Prengei. Your Excellency, exactly this time, thank you. Your Excellency, I remember Facebook reminded me today that exact same day today, siku ya leo exactly, in 2017 tulipiga magoti hapa. Mimi, Mheshimiwa Prengei, Mheshimiwa Ayabei area MCA, Mheshimiwa Benasil na Mheshimiwa Lesingo. Kwa sababu Mheshimiwa Benasil na Maureen Lesingo tulikuwa tumepeana majina yao tukihope watakuwa nominated na MCAs. And we made a prayer. Tulikuwa tunashukuru kwa kunominatiwa Prengei, tulikuwa tunashukuru kwa mimi kuchaguliwa na tulikuwa tunaomba kwamba Benasil na Lesingo wakuwe nominated. Na maombi ambao hawa jamii ya Ogiek walituombea tukiwa hapa, they were answered because it is very unique that Molo sub-county has four nominated MCAs and two of those MCAs come from Mariashoni ward and come from the Ogiek community. So the prayers that you prayed actually did work. Mheshimiwa Senator and I worked very closely. He was the vice chairperson of the Energy Committee. Na mashida mingi ambayo tulikuwa nayo hapa Mariashoni hasa ya stima tulikuwa tunasaidiana kufanya. In fact, Your Excellency, even kwa boma yake Victor Prengei tulikuwa tumeleta transformer mbili pale chini, lakini stima haikuwa imefika kwake nyumbani. So it was very vile msemaji wa familia alisema, he was such a selfless person. Vile tu wakati majina ya nomination ilikuja akasema wapee huyu mwingine, hata yeye hiyo wakati stima ilikuja tuliwekea jamii zingine kwa other homes near him, na hata saa hizi amekufa kama hatujafikisha stima kwake, and yet he was a vice chairperson of the energy committee. That is how selfless Victor Prengei was. And I assured you wakati tulikuwa na nyinyi kwamba tuhakikisha kwamba stima imefika hapo na hiyo jamii yote ambayo iko hapo mtaweza kupata stima. Before I introduce honorable members of parliament who have visited us today, the reason why unasikia this discussion ya kwamba yule ambaye atachukua nafasi ya Prengei akuwe Ogiek ni kwa sababu hii. Ukienda katika bunge yetu ucount wale wa Kikuyu wako huko, tuko wengi sana. Ukitafuta Wajaluo wako wengi, ukitafuta Waluhya wako wengi, ukitafuta Wakipsigis wako wengi, ukitafuta Wanandi wako wengi, ukitafuta Wamasai wako wengi, ukitafuta Wakamba wako wengi, ukitafuta Ogiek tulikuwa tuna mmoja ambaye ametuacha siku ya leo. Na kwa hivyo I do not think it would be fair or even just to get anyone else to fill that position apart from someone from the Ogiek community and from this area of Mariashoni. Because hawa watoto, the children that have been left by senator, they would like to grow knowing that the highest you can be as an Ogiek person is not just an MCA. The highest that you can grow is not just a chief or a DO, but you can grow to the office where decisions are made like that of the Senate. And hiyo, tuseme hiyo si tafadhali, hiyo tunasema tu lazima ikuwe hivyo. And especially because ordinarily, after a position falls vacant at the Senate, ile nomination, kuna ile list ambayo iko kwa IEBC. Ordinarily they go to the next person. Lakini I checked ya kwamba sheria inasema if it is a man, the next person on that list, no, the next person kwa list ya nomination ambayo iko kwa IEBC ni Commissioner Wambui Nyutu. Na Commissioner Wambui Nyutu is already holding a constitutional office. Kwa hivyo, we have no option than to come back to the community and get someone from these people. And that is what hii sheria inasema. As a member of parliament na kwa ile kazi ambayo Prengei alifanya, hakuwa nominated senator kwa sababu tu alikuwa Ogiek. If he was an Ogiek and not have a degree, he would not have been a senator. And I would like that to go into record, that if He was an Ogiek, yes, but he was not educated, he would not be a senator. So it is our role to make sure that we improve the education levels of these people katika hii area. Na Mheshimiwa, Your Excellency, hapa kuna shule ambayo walisomea Mariashoni Primary School. Nilikuja tukaketi hii chini na hawa jamii na nikawaambia the only ward ambayo haikuwa na boarding facility katika almost my sub-county was this Mariashoni ward. And we agreed we are putting up a boarding facility for our girls here at Mariashoni Secondary School. I want to report that that boarding facility is complete. We've funded it with 8 million shillings. It's now complete. Tumebakisha kuleta vitanda katika hiyo shule ili our girls badala ya kuwapeleka shule huko mbali ambapo hata fare ni ngumu kupata, wasomee hapa. And I have said that in his respect and if you allow us, that dormitory will be named Senator Prengei Dormitory. Na wakati nilisema hivyo kwa familia wakasema hata sio dormitory, we should rename the entire Mariashoni Secondary School Senator Victor Prengei Secondary School. So tukikuja kule kwa Ministry of Education kusema tubadilishe jina, we kindly seek your support. Because I would like, when I introduce my members of parliament, not to speak again, I would like to just make this ending remark. Your Excellency, kama kuna mahali tushaipigana, tushaikosana, tushaiuana, ni Molo constituency. If you go anywhere across the world, useme Molo. For a very long time, Molo has been symbolic with tribal clashes. Sisi tumepiga, ukienda hapa Kapsita, ukienda hapa Inoptich, if you ask families, we have stories where we have fought. And we have decided, Your Excellency, this time around, no matter what happens, no matter what comes, we will never, ever fight again. And that is why we are asking the leadership of this country. Mimi Mheshimiwa Deputy President, wakati tulikuja kule, mlikuwa marafiki sana na His Excellency the President, and we worked together. Wakati handshake ilifika, baada ya hapo ndio tumeona kuna shida ambazo zimekuwa. But in my thinking, I don't think the differences that could be there ni kubwa kuliko ile shida tulikuwa nayo na Raila Odinga, especially wakati tulikuwa tunaomba kura. Na if Raila Odinga is my brother, may I also think that there is a handshake coming up and these conflicts that we'll be having will be done for us and for all, and we'll work together as one united country. You have told us before that our difference in politics should not divide us, and I'm sure not even 2022 or beyond will divide us. And I know, Your Excellency, you are a very hardworking person. Sisi kwetu tunasema, akuvaaye kwa dhiki ndiye. We have hosted you in this constituency. This is the third time during my time. Wakati tulikuwa tunataka kujenga dormitory Bago Secondary ukakuja, wakati tulikuwa tunataka kujengea kanisa wa Korino ukakuja, na wakati leo tunalia unakuja. Na kwa sababu siku yako itakuja. Kwa kuwa tunasema kwa Kikuyu, mudu wa county, na tuanze na kule, tuanze na Mheshimiwa Kosgei. Mheshimiwa Kosgei, karibu tu useme tu your name and your constituency, introduce yourself, followed by Mheshimiwa Oscar Sudi kutoka Kapsaret, tafadhali, very quickly, in just exactly less than a minute.
Your Excellency, the family of the late Senator Victor Prengei, tumekuja hapa kutoa pole zetu kwa kukatizwa kwa maisha ya seneta wetu Prengei. Majina yangu ni Hillary Kosgei, mimi ni mbunge wa Kipkelion Magharibi, Kipkelion West. Kwa niaba ya watu wa Kipkelion, tunawaambia watu wa Mariashoni, Molo constituency na Nakuru County, poleni sana. Pili, Your Excellency, leo ni siku yetu ya kulia, ya majonzi, na hata hivyo hatuwezi kusahau kutaja moja mawili. Nchi hii tunaona inaelekea kuwa na misukosuko, na hiyo misukosuko, Your Excellency, inaletwa na vibaraka wengine wako katika ofisi ya rais, wanafikiria wako na nguvu zaidi katika dunia hii, na tunataka kuambia kuliko kutukasirikia kwa sababu ya kuanguka kwa BBI. BBI haikuangushwa na naibu wa rais. BBI iliangushwa na mahakama ya Kenya.
Na huyu naibu wa rais ameketi hapa, hata sio wakili, yeye amesomea botany and zoology, vitu viwili tofauti. So msituletee makasiriko kwa sababu ya BBI kuanguka mpaka mnaanza kutaka kututishia kuporomosha umoja wa taifa. Sisi tunaomba rais arudi kwa reli na asaidie kuhakikisha ya kwamba next year we have a peaceful democratic election without influence, without force, na Wakenya wataamua wenyewe. Na mimi najua wakati huo ukifika, Wakenya washaamua tayari, rais wa tano ni Daktari William Samoei Arap Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Twende kule Kapsaret, Mheshimiwa Oscar Sudi.
Asante sana. Kanisa Takatifu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, familia ya ndugu yetu Victor, viongozi wenzangu, governors walio hapa na senators, wakaaji wa Molo wote, Chamgei, Chamgei, Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nataka niseme sisi wote tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu yetu Victor. Tumepoteza ndugu yetu Victor, tumekuja kufariji familia. Mimi nataka niambie watoto wa Victor, wazazi wake na familia kwa jumla, pole sana. Huyu Victor niliweza kumjua wakati amekuwa nominated, na Victor huyu alikuwa mtu muungwana sana. Sidhani kama hata kuna mtu mmoja wamewahi kosana na Victor, na watu wengi vile wamesema Victor aungempata hata siku moja kama amekasirika. Na wakati nilijua Victor Saidi ni wakati nilikaa na yeye kama siku mbili na ndugu yake seneta wa Kajiado, wakati Susan na Murkomen walikuwa wanashughulikiwa watoke kwa serikali, na hapo ndio nilipata kujua Victor huyu sana, na ni jamaa, alikuwa jamaa muungwana sana. Nataka niambie watoto wake na wake wake ya kwamba Victor ameenda, msiregee na msidhani maisha itasimama. Mkanyage chini na mjue ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu mwenye atachunga watoto na atawapatia laini zingine ili ya watoto wasome na maisha lazima iendelee. Najua huyu Victor alikuwa mdogo sana na watoto wake ni wadogo, lakini mjue ya kwamba ikisemekana mtu amekufa hakuna reverse gear. Mjue haya maneno yamefanyika, na mimi nawaombea Mungu sana mkubali kwa haraka ndio mpone, ili hao watoto wapate namna ya kusoma na wapate kusongesha maisha yao mbele. Na ya mwisho, kama vile mjumbe wenu amesema hapa, watu wa Molo, mimi nataka niwaombe kwa heshima sana. Sisi wote tukitoka bonde la Ufa na Kenya hii yetu, mnajua tumekuwa na maneno kwa miaka mingi. Mnajua 2007 2008 Kenya ilifanyika, na mnajua ni nini ilileta William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, kitu yoyote isijaribu kuwachanganya. Sisi wote ni kitu moja, na lazima tudumishe kitu inaitwa amani. Hata hii siasa iende juu, hata ichamuke namna gani, mimi nataka niwaombe kwa heshima sana ya kwamba tukae pamoja, mkae na amani ya Mwenyezi Mungu, na mjue nchi yetu ni kubwa kushinda watu wachache. Na mnajua ile watu wanafuruga watu ni watu wachache, lakini sisi wengi tukae kwa njia ya amani. Ya mwisho kabisa, rafiki yangu mjumbe wa hapa, ningekuwa nimefika kitambo, lakini nimekuja na barabara nyingine mbaya sana hapa, my friend. Tengenezea watu barabara. Na nimesikia wewe vile unasema, unajua huyu jamaa ni rafiki yangu sana. Na mimi nasikia anaongea hapa anahangaika namna hii namna hii. Sasa wewe ulienda huko ukieleweke, tengeneza hii barabara na ukuje nyumbani tufanye kazi kwa pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ala. Mheshimiwa Oscar Sudi, wacha uchokozi. Lakini wacha nijibu hiyo yako. Wakati kulikuja msukasuko, nikasema wacha nijaribu kujikaa kwa serikali kidogo, Kwa sababu, wacha nimalize, ile shida tuko nayo hapa Mariashoni, kama hii barabara umeona hiyo ni mbaya, kutoka Elburgon kuja hapa Mariashoni, hiyo barabara imekuwa kama shamba kwa muda mrefu. Ile pesa huwa tunapata 22%, tumejaribu kutengeneza, tumejaribu kutengeneza, tumeshindwa. Sasa saa hii, at least saa hii tumeweza kutengeneza hii barabara, tumeweza kutengeneza tu barabara twingine hapa. Na kama ingekuwa ni tule tu special tunapewa huko juu, watu wangekuwa na shida sana. So tafadhali relax. Wakati ukifika utajua, kwa sababu wanajeshi si wote wanakaa pale mbele, wengine bado wako kwa kambi wanafanya practice wakikula nyama na ugali. Ndio wakati ikifika, ile wakati ya vita ikifika, utaona wanajeshi watatokea kila mahali na watapigania na tutaleta kiti nyumbani. Asante Mheshimiwa Sudi. Ningetaka kwenda kwa my comrade Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na tafadhali kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia, Rigathi Gachagua tafadhali ukaribia hapa ili tueneze hii ratiba kwa haraka. Alafu baada ya hapo ni wabunge wa kutoka Nakuru County.
Asante sana Mheshimiwa KK, His Excellency the Deputy President William Ruto na viongozi wote, Governor Lee, Senator Susan, Mama County, our clergy tukiongozwa na Bishop, familia ya Senator kiongozi rafiki yangu Senator Prengei na waombolezaji wenzangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa kule Kiharu, Murang'a County, na nimekuja siku ya leo kuomboleza rafiki yangu Senator Prengei. We were very good friends. We actually used to play volleyball kule bunge ikichanganywa na National Assembly pamoja na Senate. Tumeenda safari mingi na yeye, and I have lost a brother and a comrade at arms. Na kwa sababu hakuna muda mwingi, mimi ningetaka nichukue nafasi hii nishukuru sana our deputy president. Tumeelezwa hapa na familia vile ulipiga simu watafute mpaka Senator Prengei na akakuwa senator ambayo ni Ogiek. And we have to be honest when we come to such platforms as today. In here, we have many people who were friends, real friends of Victor Prengei. Myself, I'm here, and all the other real friends. And we have come here kuomboleza rafiki yetu. But also in here, we have people who were actually pretending to be friends of Senator Prengei. And I say so because Senator Prengei, being an Ogiek, the only Ogiek in Senate, our former party called Jubilee Party, actually went to court to remove Prengei from Senate. And I also want to say, I am sure they are here kuleta rambirambi zao. Wanaleta rambirambi kwa mtu ambaye already wamepeleka kotini atolewe Senate. Nataka kuwauliza, mlitesa Senator Prengei akiwa uhai, mnamtesa bado kama hayuko uhai. Mtoe hiyo kesi if indeed you are here kuomboleza Senator Prengei. Na nataka pia niseme, Mheshimiwa Deputy President, tafadhali wale waongozi wetu wa our former party, hawa jamii ya Ogiek wamepoteza the only eyes they had in the national platform. Hiyo kiti ya Prengei tumeona hapa wakiongea, kuna Ogiek wengi wamesoma, kuna Ogiek wengi wamesimama, unaona ni watu viongozi. Watoke pia hapa, huyo Senate alipraise Senator Prengei. Nikienda kumalizia, Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia, we have been treated in this country for the last one month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. We have seen CSs blatantly coming on TVs wakikuja kutukana wewe kama deputy rais. We have also seen total abuse. Wao wanakuja hawaheshimu kiti yako ya kiti ya deputy president. I want to ask all the mandarins on all the officers of this government, tafadhali, hata kama hamuheshimu Mheshimiwa William Ruto kama deputy president, hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the deputy president. In the next 11 months, we are going to have another deputy president in the Republic of Kenya. Na pengine kwa sababu ya Mungu hawajulikani, pengine ni nyinyi nyinyi tu Mnatesa mwenye ako katika hiyo ofisi. Tafadhali kuweni na heshima kidogo kwa ofisi ya Deputy President. Do not destroy this office the same way you have destroyed other offices and other independent institutions in the Republic of Kenya. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell you some few words. Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us. Umeteswa, Wakenya wote wameona. Security yako imetolewa, madereva wako wametolewa kwa hii serikali ambayo wewe ulikuja hapa Nakuru kutafutia kura. Mimi ningekuomba vile tu umeombwa na viongozi wengine, wewe utulie tu, the same grace that you have been given ukae nayo, kwa sababu mwenye kulinda binadamu sio polisi, mwenye kulinda binadamu sio dereva, mwenye kulinda binadamu ni Mwenyezi Mungu. And Kenyans tuko na wewe, usitishwe na mtu, lakini wewe tulia, usijiulizie, wacha 11 months ifike, ukalie kiti. And I know because you are not vindictive, we are not going to punish anyone. So even those people ambao wanatesa Deputy Rais, mtakuwa wa Kenya na yeye atawaheshimu because he has a bigger heart. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Sasa tunaenda kule Bomet East, Mheshimiwa Beatrice Kones. Exactly 1 minute please, Mheshimiwa.
Mjane wa marehemu na watoto wake na wazazi, Deputy President mwenye amekuja kuomboleza familia, members of the clergy, members of the county assembly, members of parliament and the Senate wakiongozwa na Senator wa Nakuru, Mheshimiwa Senator Susan Kihika. Nimekuja kuombolezana na hii familia nikisema ya kwamba nimekuja kuwakilisha watu wangu na familia yangu, kutoa pole zangu kwa niaba ya familia yangu na watu wa Bomet East kwa kupoteza kwa huyu kijana Senator Prengei ambaye nimejua kwa muda mfupi sana, lakini ningependa kusema ya kwamba vile wengine ambaye wameongea wakisema ya kwamba he was such a polite person and he represented the minority, the Okiek. Tuliposikia ya kwamba huyu ametuacha, tulifikiria familia ya Okiek ambaye ni minority, na tunaomba ya kwamba Deputy President, ikiwezekana hii kiti ya Prengei tuwarudishie kwa familia ya Okiek so that wakuwe represented, because tumeona ya kwamba wanaweza kazi. Huyu kijana alikuwa kijana ya heshima, very polite, but his life was short-lived. Na tunasema ya kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu asimamie familia. Nimeona mjane, mtoto mdogo sana, lakini Mungu yuko na wewe. Simamia watoto na Mungu atakubariki. Deputy President, ningependa kusema ya kwamba tunashukuru. Kama ungekuwa mwingine ambaye ako na roho ndogo, ungekuwa hapa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu Mungu anakusimamia. Umepitia magumu, lakini tunajua kwamba the God, the living God is with you. Kiti ambaye una occupy in this country ulipewa na wananchi, na tulikupea kama pea wewe na president wetu, na tunasema ya kwamba what you are undergoing sio kitu rahisi, lakini tunasema Mungu yuko. He will be with you. Hata wakisema ya kwamba wanatoa security, lakini security ya kwanza na ni ya muhimu ni Mwenyezi Mungu, na atakusimamia. The constitution is very clear kwa mambo ya security ya president na deputy president. There is no mixing. It says GSU is supposed to be the security ya deputy president and the president. So hakuna kubadilisha unless we change the constitution. Lakini on top of it all, we are praying for you. The God will be with you. Utapitia magumu, lakini you will overcome at the end of it. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Julius Melly, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, alafu Mheshimiwa Julius Melly. Wapi makofi ya Mheshimiwa Gachagua kutoka kule Mathira Nyeri?
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wenzangu, familia ya Senator Victor, waombolezaji, hamjambo. Asante. Mimi naitwa Gachagua kutoka huko Nyeri. Tumekuja hapa kuleta rambirambi kutoka Nyeri na kwa familia zetu kwa huyu Senator Victor ambaye ni kiongozi maarufu, ambaye vile Mheshimiwa Ndindi Nyoro amesema alifukuzwa kwa Jubilee kwa sababu ya kuwa na msimamo. Yeye ni kiongozi wale wachache ambaye walikuwa na msimamo na akafukuzwa kwa Jubilee, akaenda kotini, na wenye kumfukuza ndio hao wanatuma rambirambi, na ni sawa. Ni ile inaitwa crocodile tears, kwa sababu huwezi fukuza mtu mambo yake yaharibike, alafu akikufa wanasema vile alikuwa mtu mzuri. Hiyo ni ile udanganyifu iko katika hii Kenya. So watu ya Okiek, msijali. Sasa wale mnatumana mheshimiwa kwa naibu wa rais atasaidie huyu ati hii kiti mpewe,